Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi chetu maalum, na leo tukiwa na mtu maalum na akiwa na jambo maalum. Mwendeshaji wa kipindi mimi ni Rashid Sal Mohamed. Ni kuombe mtazamaji popote unapotutazama duniani uwe nasi ili uweze kusikia mambo mengi maalum kutoka kwa mtu maalum. Ninaye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Talib Ali Talib. Huyu ndio mgeni maalum kwenye kipindi chetu maalum na tutakuwa tuna mada maalum. Mheshimiwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Salama tu.
Habari za majukumu?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Chama kinaendaje?
Kila vizuri sana tu kama tulivyopanga. Nashukuru Mungu anatunyosha vile vile.
Asante. Karibu sana katika studio za Alfatah TV Online.
Asante sana.
Na leo tumekuwa ni wingi wa furaha kwetu sisi kupata ujio wako hapa na kuja kuyazungumza mengi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi.
Ndio, mimi nashukuru sana.
Tumeona juzi umefanya ziara kubwa sana, umefanya na wazee wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Tumeona mkipita maeneo mbalimbali. Nini hasa lengo la ziara hiyo ambayo wewe ndio umeiandaa?
Asante sana ndugu mwandishi. Na kwanza naanza na kiamkio chetu kidumu Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Nashukuru kwamba kwa kuniuliza swali hili ambalo jibu lake liko machoni kabisa.
Naam.
Kweli siku ya tarehe 21 tulifanya ziara ya Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini, ambapo ziara yetu tumewaandalia maksudi wazee wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Sababu Chama cha Mapinduzi kwenye katiba yetu imepitisha kwamba wazee, mabaraza ya wazee nayo ni moja hapo katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Na kweli tulikuwa tunao ndani ya mkoa wetu wa Mjini, chama kimeagiza tuunde mabaraza na tumeunda mabaraza. Na ziara yetu ile ilichukua mabaraza ya majimbo yote 9 ya mkoa Mjini. Na kila jimbo tulichukua watu 20, na kuna la wilaya vile tukachukua watu 20, na mkoa vile kuna watu 20. Kwa hiyo ukijumlisha majimbo 9 na wilaya 2 na mkoa tumepata watu 240. Hao ndio ambao walishiriki ziara ile pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya na mkoa. Ziara ile, malengo kubwa ya ziara ile kwenda kujionea wale wazee yale mambo ambayo yaliyofanyika kipindi hichi cha Dr.
Naam.
Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na ukiangalia ina jina la ziara, lakini ina jina la mafunzo au ina jina la kwamba kutengeza historia. Kwa sababu historia inakuja na vitendo ambavyo vilivyotokea. Yale tayari ambayo alifanya Dr. Mwinyi tayari ameshatokea katika nchi yetu ya Zanzibar, na yale yanatakiwa kuyaona ni sisi Wazanzibari. Kwa hiyo tukaamua kwa makusudi tuwachukue hawa wazee kwa nguvu zetu sisi, tuwapeleke katika ile miradi ambayo alitengeneza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tulipata miradi 14. Kwa hiyo wazee wametembea katika miradi ile 14 ambayo Dr. Mwinyi alitengeneza katika kipindi hichi cha awamu yake ya 8.
Unadhani mwenyekiti, wakati huu ndio ulikuwa wakati muwafaka wazee kufanya ziara hiyo kwa sasa?
Tulikuwa tunaliangalia hilo sana. Tulikuwa tunasema tu miradi hii ni miradi ya kimkakati na miradi hii imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Tunalifikiria tuwapeleke sasa hivi au tungoje mpaka wakati wa kampeni. Tukaona wale ni wazee, bora sasa hivi tuwapeleke sasa hivi wakaone sasa hivi. Wakati wa kampeni wao wakija kuona watu wanafanya kampeni, wao tena watakuwa wanasikiliza na hisia zao tunawapa kwamba tumeshapita katika hayo maeneo ambayo yanatangaza. Kwa sababu kampeni itakayokuja 2025 tutainadi sana miradi hii ya Dr. Mwinyi amefanya katika nchi yetu.
Na miongoni mwa miradi ambayo mmeipitia ni miradi ya masoko. Baada ya kuyatembelea masoko haya mapya na kuyaona, nini hasa ambao umegundua?
Tumepita kwenye miradi ya masoko. Kwa ufupi, tukichukua wazee na sisi wenyewe tuliokwenda vile vile, tunaweza kusema ni vijana au rika maalum. Sote tumeona mambo ya maajabu kabisa katika nchi yetu ya Zanzibar. Kwa sababu Zanzibar, mimi ndo kwa umri niliokuwa nao mimi sijaona soko la ghorofa 3 mpaka 4. Lakini tumetembea masoko yale matatu makubwa, yote masoko ya ghorofa kabisa. Biashara unafanya juu chini na shimoni vile vile katika masoko hayo mikoso mingi. Kwa ni jambo ambalo nafikiri hili jambo la kihistoria kwamba Zanzibar sasa hivi ina masoko ya ghorofa.
Mheshimiwa, nitakuwa nazungumza na wewe binafsi, lakini na kwa niaba ya wazee ambao wewe ulikuwa ukiwaongoza. Tunalijua sote soko la Mwanakwerekwe lilivyokuwa awali. Wazee wamepokea vipi hasa miradi hii ya masoko?
Kwanza naweza kusema kwanza amepata mshangao kuona jinsi masoko kwa aina ile. Kwa hafla hafla kumwambia hili, kama tungekuwa tumewapelekea kwenye karatasi tu hivi kwamba hili soko, nafikiri ingekuwa kidogo Uamini wake ulikuwa kidogo tofauti, kulikuwa kuna kuona. Kwa wazee kwanza wamefurahi na wamempongeza sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa ile ambalo alifanya ndani ya nchi yetu hii.
Mmepita pia kwenye miradi ya elimu, hali ikoje?
Na vile vile swala la elimu tumeona jinsi ya utofauti wa zile shule tulizozoea na sasa hivi. Tulikuwa tuna uzoefu tukiacha zile skuli za kihistoria kama za Mji Mkongwe ambazo waliacha wakoloni, sasa hivi imekuwa sasa tumejenga nyingine sasa kuliko zile ambazo waliacha wakoloni. Kwa sababu sasa hivi tumekuwa mpaka skuli na ghorofa tatu, ambapo ilikuwa hakuna skuli yenye ghorofa tatu.
Naam.
Na unakuwa skuli hiyo sasa sio sekondari, ya msingi tu. Kwa ni jambo ambalo kubwa sana. Umeona lile eneo ambalo lilikuwa lijengwe shule ya ghorofa ya kawaida ya chini, sasa imetoka mara tatu yake. Kwa hiyo imekuwa jambo kubwa sana la pata. Na ukiangalia sio kama labda ni majengo tu, hata vifaa vyote vya kisasa vyote ndani ya skuli, library nzuri kabisa, maabara nzuri kabisa zimo ndani ya skuli. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba mabadiliko yapo makubwa sana.
Miongoni mwa mambo ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuimarisha huduma za afya Zanzibar kwenye majengo, vitendea kazi, lakini pia kwa wataalamu wa afya. Moja ya hospitali za kupigiwa mfano katika hospitali ambazo zimejengwa ni hospitali ya Lumumba. Umepata fursa kwenda na wazee pale.
Ndio.
Mimi nimeshawahi kubahatika kwenda, lakini nataka kusikia wazee wakati wameshuhudia zile huduma na vifaa na jengo lenyewe, hali zao zilikuwaje?
Kwanza amejenga hisia nyingine kabisa, kwa sababu uzuri wake baada ya kufika pale walitembelea wale wazee na wale madokta waliokuta pale ambao wasimamizi wa hospitali ni watu ambao hawakuwafanyia kuwabania kitu chochote. Wametengeneza jengo zima lile la hospitali ya Lumumba. Kwa hiyo wameona wazi kwamba sasa hivi Zanzibar watu wanataka kutibiwa. Na wamezungumza wenyewe sana, wamesema sana mambo mengi sana, wamezungumza wenyewe ambayo ya kusifia sana, ambayo mambo mageni kabisa, wamehoji mambo mengi sana na watu wamepata. Mpaka sasa hivi kuna vipimo pale, muonyesha sehemu mbalimbali vipimo unapimwa. Unapimwa hapa, kipimo unaenda kupimwa India. Jibu lake linakuja pale pale. Kwa sababu imejionyesha wazi kama kuna mambo mengine ambayo tofauti ya tulipokuwepo pale.
Okay. Sera ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kutaka kuiona Zanzibar inabadilika, na tumeona pia juhudi zimeanza kuchukuliwa hasa kwenye majenzi ili kupatikana nyumba zenye bei rahisi kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar.
Ndio.
Ulipata fursa pia kutembelea mradi ule wa pale Tomondo, lakini pale kwa Mchina, hali zikoje?
Tumeona majengo ambayo ya kisasa kabisa na lengo lake kwamba nyumba zile za bei nafuu kwa ajili ya watu wanunue. Lakini la kushangaza kwamba kitu chochote ambacho unachokiuza ukiona kimenunuliwa ujue kimependwa.
Naam.
La kushangaza kwamba nyumba zote zile zilizoko pale zimeshanunuliwa tayari kabla hazijamaliza.
Kabla sijamaliza.
Inaonyesha wazi kwamba ule bei nafuu umepita na ule upenzi wa watu umependwa. Zote zimeshauzwa. Tumekuta mkurugenzi sasa zote zimeshauzwa, zote zinasubiriwa kumalizwa tu. Tuombe zaidi tupate nguvu rais wetu wa Zanzibar ajenge nyingine. Lakini zipo nyingine zinazojengwa. Zipo Chumbuni nyingi sana ambazo zitajengwa vile vile.
Lakini kwa macho yako ya haraka haraka, ubora na uhalisia wa nyumba zile unazungumziaje?
Ubora wa nyumba zile uzuri pale tumekuta wakandarasi. Wametuelezea jinsi zile nyumba zilivyojengwa. Na imani kubwa sana baada ya mkandarasi amesimulia mwenyewe, na wakati anasimulia mkandarasi na yupo msimamizi vile vile, na imani kwamba alipozungumza mkandarasi na nyumba zina ubora kama alivyozitaja.
Naam. Nyinyi ndio wenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpo kwa ajili ya kusimamia serikali kuhakikisha inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Tunaona kuna miradi mingi ya barabara, lakini sio barabara tu, tunakwenda sasa na flyover katika mji wetu huu wa Zanzibar. Ulipata bahati pia kulitembelea eneo hile, nini hasa ambacho umegundua na ungependa kuambia nini wananchi wa Zanzibar?
Tumepita pale eneo la flyover Mwanakwerekwe na tumeona jinsi ile itakavyokuwa ile flyover. Kwa sababu ukipita sasa hivi utaona watu wako kazini, lakini ilivyo tofauti.
Naam.
Lakini sasa bahati tu wazee wamebahatika kuiona ile flyover yenyewe itakavyokuwa. Sasa pana mchoro ambao unaonyesha wazi kama hii ndio itakavyokuwa. Imejionyesha wazi kwamba hizi harakati za barabarani kuja magari sasa itapungua, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba jinsi ile gari zitakapopita. Haziwezi gari zikasongamana na kukaa foleni sasa hivi kabisa, ni kwa vile jinsi ilivyotengenezwa ile flyover.
Mheshimiwa, miongoni mwa shida hapa visiwani Zanzibar, muda mrefu hatuna kituo cha daladala. Daladala zimekuwa zikisimama kila pahala bila utaratibu. Pia tumeona serikali ya awamu ya 8 ipo katika kukamilisha kituo cha daladala hapa Zanzibar au kituo cha basi Zanzibar. Nini muono wenu baada ya kufika pale?
Tulifika Chuini, Chuini tukakuta kituo cha mabasi cha kisasa kabisa.
Naam. Naam.
Yaani wale wapo waliona, na pia hata waandishi walitembelea, wale nao walipiga picha, tumeona kituo cha Chuini.
Naam.
Kwa mujibu wa kilivyopangwa kituo kile, kwa gari zile za madala yaishie pale, tena pale gari zije mjini. Kwa nataka inaonyesha wazi kama itapungua msongamano. Lakini kuzungumza swala la magari vile vile, labda niende katika parking. Sababu parking sasa hivi Zanzibar inasumbua sana. Tumetembea pale Malindi, kuta parking. Ambapo parking hiyo ya kisasa. Katika jengo ukiingizwa na kwamba hili la parking, kwa sababu uwezo kwanza kama unapoa kitendawili, basi tabu kupata jibu lake haraka haraka kama hapa ni sehemu gani. Lakini tumeambiwa ni sehemu ya parking ambapo magari yanakaa juu kabisa.
Naam.
Lakini kituo cha daladala kipo chingine ambayo kiko hapa Kijangwani. Nacho vile vile kinamalizia vile kujengwa. Kwa hiyo mimi na imani kubwa sana hili swala la vituo vya daladala vikiwa kule Chuini kikiwepo, pale Kijangwani kikiwepo, na kama chingine kitatoa maeneo mengine kikiwepo, basi nafikiri tutapunguza sana swala la msongamano wa daladala.
Na ilani imeimarisha pia sehemu za wafanya biashara. Tumeona masoko ya nje ya mji, lakini pia eneo la Darajani pia wametembelea. Labda mradi ukoje na mmeridhika kwa asilimia ngapi je ule mradi pale Darajani?
Tumeona pale, nakumbuka pale palikuwa ni skuli, na mbele ya skuli palikuwa pana maduka ambayo sio maduka rasmi, kwa sababu palikuwa maduka ambayo ni makontena.
Naam. Naam.
Tunakumbuka ilikuwa hivyo. Sasa tumeondoa zile container, tumeweka parking pale mbele kwa kupunguza msongamano wa magari vile vile, lakini nyuma sasa imekuwa ni maduka ambayo ya kisasa, kwa sababu yamejengwa kisasa, kwanza ni mengi tofauti na yale ambayo yalikuwa pale mbele. Sasa ukiangalia yale ya darajani vikokotoni na haya yaliyojengwa huku ya CCM, kwa inaonyesha wazi sasa yale yalikuwepo mwanzo ukanda ule wote imekuwa mara sio mara mbili yake, zaidi mara nne inaweza kufika mpaka sasa hivi.
Pia miongoni mwa maeneo ambayo umetembelea pia ni eneo la Bandari Kavu.
Ndio.
Tungependa kujua sasa baada ya wazee kufika pale, lakini Chama cha Mapinduzi juu ya mradi ule nyinyi mnazungumza nini?
Ndio katika mambo ambayo nakwambia kwamba ya kusoma wazee na historia ndio hii moja hapo. Zanzibar ilikuwa hatuna bandari kavu.
Naam.
Sasa hivi tuna bandari kavu. Na bandari kavu ile lengo lake nini? Lengo lake kupunguza ule msongamano wa makontena kule bandari ile, bandari kubwa. Na ukiangalia kwamba pale sasa hivi ni eneo kubwa ambalo ni kubwa kwa mara mbili yale kule la bandari ambalo linaweza container. Kwa unajionyesha wazi kwamba sasa container za kule zitapungua na kuja hata ile sasa mizigo kwamba inachelewa kushusha kwa sababu hana sehemu za kuweka container. Kwa eneo lile la Maruhubi ni eneo ambalo kubwa sana. Na naweza kusema eneo kubwa sana kwa sababu wazee walipoliona lile eneo walihoji, waliuliza hili eneo lilikuwa wapi? Wakaambiwa ile eneo hili alilihifadhi Mzee Karume tangu miaka hii. Kwa hivyo wazee kusikia Mzee Karume pale ndio alihifadhi eneo lile tangu miaka hii, basi nilikuwa nao wamepata faraja kubwa sana kusikia mzee mwenzao amezungumzwa katika ziara yetu ile.
Minongono ambayo tunaisikia siku hadi siku ni ukali wa maisha kwa wananchi bado.
Unajua maisha ni harama.
Naam.
Maisha tutaendelea kuwa na maisha tofauti na tulikotokea. Kama utakuwa umri wako unaruhusu, kama wangu mimi ndio mimi sasa hivi, zamani unatoka na 100,000 unaenda nayo mjini, basi unarudi nayo.
Sawa.
Kwa sababu unarudi nayo, unakwenda kule hupati vitu. Kwa hiyo pesa bila urudi nayo. Sasa hivi toka na milioni nenda mjini kama utarudi nayo. Kwa sababu fursa zipo nyingi, hakuna kisichokuwepo sasa hivi Zanzibar. Sasa na kila mtu vile vitu ndio Zanzibar ni vitu ambavyo tunavitamani sisi. Kwa hiyo maisha sasa kwa ni maisha sasa tujikaze kuyatafuta yale maisha kwa nguvu kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi huduma zote zipo.
Tuweke nukta hapo. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, basi tuungane na mwenzetu Amina ili tusikie wazee ambao wameweza kushiriki katika ziara hiyo walikuwa na yepi baada ya kuweza kuona miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imefanywa na serikali ya awamu hii ya 8.
Asante, naitwa Mwalimu Khalifa Rashidi, ni mjumbe wa Baraza la Wazee wilaya ya Mjini, lakini vile vile ni mjumbe wa Baraza la Wazee jimbo la Kikwajuni. Hii ni ziara ambayo imetayarishwa na chama mkoa wa Mjini chini ya mwenyekiti wetu ndugu Tali. Hii ni ziara muhimu sana, ziara ambayo inalenga kuona maendeleo yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi na kuyatangaza maendeleo haya. Kwa kweli Mheshimiwa Mwinyi amefanya makubwa sana katika kipindi kifupi hichi. Mwenyezi Mungu ampe kila laheri na baraka na umri mrefu. Sisi wana CCM wazee tunampa kila sapoti, tuko pamoja naye, tuko karibu naye katika kila jambo ambalo analitekeleza kwa ajili ya wananchi wa nchi hii.
Mimi naitwa Sichana Talib Makame, ni mjumbe katika mabaraza haya ya wazee. Miradi ni mizuri sana kusema ukweli, na naisifu serikali yetu na rais wetu alivyopiga mwingi. Kusema kweli, nimesisimka mwili kila ninapopita. Sijategemea kuona mji wetu utabadilika namna hii. Tumeridhika nayo, hakuna complain hata moja.
Hao walikuwa ni miongoni mwa wazee ambao wameweza kushiriki katika ziara hiyo ya kutembelea miradi, na bila shaka umeona, lakini pia na wewe umeweza kuwasikia. Turudi sasa kwako mwenyekiti. Kwa kweli wazee wanaonyesha wamefurahi sana na wameona kile ambacho kimefanyika, na mtazamaji pia ambaye anatutazama. Kwa haya ambayo tunayaona, tuseme yajayo yametimia?
Unajua kutimia kwa haya ni kufika pale miaka 5 ambayo ile ambayo tulapa Chama cha Mapinduzi kimepewa zamani.
Naam.
Pale ikifika miaka 5 itakuwa haya miaka 5 ndio yametimia. Lakini kwa kutimia bado haijatimia kwa sababu bado nchi inaendelea kuwepo. Ipo hii ambayo tumeitembelea imeshaanza na mingine imeshamaliza.
Naam.
Kuna mingine ndio kwanza inataka kuanza.
Naam.
Na yote tayari ukiangalia ipo itaanza. Kwa hiyo bado haijakamilika, bado ukamilifu wake mpaka tufike pale mwisho wa uongozi wetu.
Nini unachomwambia mtazamaji na Mtanzania na kila ambaye anatutazama kupitia ziara ambayo umeifanya?
Naambia kwamba nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa chama kimechagua kiongozi, kiongozi tumempa serikali. Kwa hiyo sote ni Wazanzibari. Serikali yetu ni hii moja ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukiunge Chama cha Mapinduzi jinsi kazi zake inazofanya. Na tumunge mkono sana Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi jinsi anavyoongoza nchi yetu hii ya Zanzibar. Kwanza naweza kusema tumpe, kwa nini tunasema tumpe nguvu sana na tumpe moyo sana. Kwanza kazama sana kwenye amani na utulivu. Na hili ndio maana kalifanya kwa makusudi. Kwa ajili nchi yetu ikiwa na amani na utulivu, ataweza kufanya haya mambo ambayo, yani Mheshimiwa Rais sisi la kumwambia kwamba ni kumwombea dua. Aendeleze kufanya hayo ambayo aliyoona katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu unaweza kusema ndani ya ilani, lakini na mwingine nje ya ilani ambayo tunaona ambayo anafanya Dr. Mwinyi. Kwa hiyo aendeleze nayo, na sisi tuzidi kumpa moyo, na sisi hatuna cha kumlipa kama Chama cha Mapinduzi. Tusubiri tu mwakani 2025 Chama cha Mapinduzi tena tukiwe tena madarakani ili aweze kuendeleza mengine ambayo aliyokusudia kuyafanya.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa ujio wako AlfatahTV Online na tukutakie majukumu mema.
Asante sana.
Na mtazamaji wa AlfatahTV Online, ulikuwa na fursa ya kuweza kusikiliza miradi mbalimbali ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ilikuwa ni ziara maalum kwa wazee ambao wamepata fursa ya kwenda kuona kwa macho yao, sio kusikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini wameshiriki kamilifu, wamekwenda kuona miradi mbalimbali, na pia umepata sehemu ya kuwasikiliza wawili watatu wakizungumzia yale ambayo wameyaona. Kwa kweli tukushukuru sana kwa kutuchagua na endelea kuwa nasi. Tulikuwa tuko naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Talib Ali Talib. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Asante sana. Mungu akubariki.
Shukrani sana. Asante sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.